Makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, zaidi ya tuwazavyo, zaidi ya tuonavyo. Wewe Yesu, e Baba yangu.
Mungu kutufikisha hapa na tuombe tena kwa ajili ya eneo hili pamoja na maji mahali hapa, ibada inahamia, Roho Mtakatifu akatuhudumia. Tuombe kwa pamoja. Ewe Mfalme Mungu mwenye mbingu, nalitukuza jina lako kwa ajili ya mchana wa leo.
Wetu na Baba yetu uishiye milele patakatifu, wewe ndiwe mwenye mbingu na wewe ndiwe mwenye ardhi na wewe ndiwe mwenye bahari na wewe ndiwe mwenye milima.
Umefanya kuwa ni mchana wa baraka, mchana wenye uwepo na nguvu zako Jehova.
E Bwana, ninakushukuru kwa kutufikisha katika madhabahu, katika mahali hapa penye utukufu wako.
Tendo hili Bwana litakalotendeka katika bahari hii ya Hindi, Bwana, ni tendo lililotendeka miaka.
E Bwana, zaidi ya yote, Mungu wa Israeli, natisha kila mamlaka, natisha kila mipango yote.
Musa alibatiza watu wako, pia Yohana akabatiza.
Ni imani yangu Bwana umetawala, ni imani yako Bwana umetawala.
Naona pia hata Yesu akabatiza, mitume wakabatiza.
Watoto wako mioyoni mwao wanayo shauku.
Tendo hili Bwana linahamia kwetu sisi. Uwe nasi katika ibada hii ya mabatizo.
Fanya tenda.
Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 26 hadi 39, asome hapo.
Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. 27. Naye akaondoka akaenda. Mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea, ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya. Akanena, je, yamekueleza haya unayosoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
Batizo. Filipo alikutana na yule towashi. Towashi alikuwa anasoma neno la Mungu kama ambavyo watu wengine wanajisomea, kama ambavyo watu wanasoma tamthilia na vitu vingine. Basi ilikuwa ni neema siku hiyo alipokutana na Filipo, akatambua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, akamuongoza hatua zote za msingi, na huyu towashi alionyesha shauku sana ya kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikafika mahali wakaona maji, mbona maji hayo, kwa nini sibatizwe? Ubatizo huu ni wa maji mengi, kwa maana mtu anatakiwa azame mwili wote kidogo, halafu anatolewa. Lakini ubatizo huu wa Kipentekoste ni ubatizo ambao mtu anabatizwa sasa baada ya kukiri wokovu. Inawezekana uliamini kabla, lakini haukuwahi kuamini wokovu. Kwa hiyo unatakiwa unapomwamini Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, ndipo ubatizo huu wa Kipentekoste unafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako maandiko mengi kuhusu ubatizo na niliwahi kufundisha, lakini niseme tunapoenda kukubatiza kuna mambo kadhaa ambayo yanatokea. Kwanza ni ishara ya kwamba wewe unapozama kwenye maji, maana yake kwamba ni sawa kwamba umekufa kama Yesu alivyokufa akafichwa, akawa chini ya kwa akamezwa chini huko. Baada ya hapo alipokuja kufufuka akawa mzima. Na wewe unapozamishwa chini, tunaamini kwamba unazika utu wa kale. Utu wa kale ni matendo yote maovu yasiyofaa, inawezekana hayapo. Basi wewe ubatizo huu utakufaa kwenye kutimiza haki yote. Ubatizo huu una vipengele vingi, sawa? Kwa unapobatizwa ni ishara ya kuzika utu wa kale, ni ishara ya kuzika utu wa kale, unakuwa kiumbe kipya, mambo ya kale yanapita. Lakini pia ni tendo la imani kwamba nimekufa na nimefufuka pamoja na Kristo. Tuko pamoja? Ndio maana kuna mahali Paulo anasema mimi nilishakufa siku nyingi. Siku alipokufa Yesu na mimi nilikufa.
Alipofufuka nilifufuka. Ndio maana akasema kufa ni faida, kuishi ni nini? Ni Kristo. Kwa Yesu siku aliyokufa na mimi nilikufa pamoja naye, nikazikwa pamoja naye. Yesu alipofufuka nilifufuka pamoja naye. Haleluya. Amen. Kwa akasema kufa mbona ni faida tu. Mbona nilishakufa siku nyingi, alafu kila siku mbona ninakufa tu. Paulo alikuwa na maneno magumu kidogo, yanahitaji tafasiri. Anasema mbona kila siku tunauawa? Lakini ukiangalia makaburi mbona yaongezeki, alafu anasema kila siku tunauawa. Kwa Musa alibatiza wana wa Israeli wakawa wanafunzi wake wakamfuata. Yohana akabatiza wanafunzi wakamfuata. Mitume wakabatiza. Yesu tunaobatiza leo ni ubatizo wa Yesu Kristo. Kwa jinsi ya mwili ni wafuasi wangu, lakini katika roho ni wafuasi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwamba wewe sasa unakuwa ni unamilikiwa. Lakini siku hizi wachungaji hatumiliki watu, ila Yesu ni mwenye kanisa ndio anamiliki watu.
Ya kwamba mkawabatize na kuwafanya watu kuwa wafuasi wangu. Bwana, tunakusihi ututangulie katika tukio hili. Bwana, katika tukio la kubatiza kwa haya maji mengi, e Mungu, watu wakafanywe upya, watu wakapokee vipawa, watu wakapokee kalama, walio wagonjwa wakapone. Yo, kwa sababu ninaamini katika hilo. Bwana, ukafanye zaidi ya yote, neema yako na ukuu wako na nguvu na mamlaka yako na ufalme wako uwe pamoja nasi. Naomba nikiamini katika jina lako Yesu Kristo, mwamba na Mwokozi wetu. Amen.
Kwa ajili ya ibada ya ubatizo, naomba juu ya makutano hawa na watu walioandaa kwa ajili ya ubatizo, Bwana uwe nao, watie nguvu. Maji haya nayatakasa na kuyaponya. Kila roho uharibifu ambayo imesimama hapa, Yesu nasimama wewe na kushukuru. Asante kwa sababu uko kutenda matendo makuu. Roho Mtakatifu akushuke juu ya kila anayebatizwa. Jina lako litukuzwe sana, uinuliwe Yesu, katika jina la Yesu. Amen.
Oh, oh. Nyakati za giza nene, stress kichwani akawa defender, kanijaza nguvu barabara na moyo kajachanua, ndipo kanieleza tabu zote za zamani, lengo lake ni kunikamilisha, na kwa kuwa mfalme humtumainia Bwana, kwa fadhili zake aliye juu sitaondoshwa. Akanieleza magumu nilopitia, hilo lengo lake ni kunikamilisha. Ni jemedari mwana wa Mungu, mfalme mkuu, kanielekeza shida zote nilizopitia, hilo lengo lake ni kunikamilisha. Say mami we kunikamili, say daddy we zanikamili. Na tazama iliandikwa ilije patatimia, na yapo mengi yaloandikwa juu yangu yatakuja timia. Kuna tetesi zasema mbuyu ulianza kama mchicha. Je, waijua namba tatu haiwezi kuwa tatu bila kwanza na moja? Safari ya maisha yangu Bwana, najua kuna place umeniandalia, napaswa kuwa mstaarabu mwenye hekima, hakika nitafika. Tena Mungu wa milimani ndiye pia wa bondeni, ahadi zako ni kweli Bwana, usemapo watimiza. Nimejua tabu tabu zote za zamani, lengo lake siyo kuniua, habari kunikamilisha. Tabu zote za zamani, Wapatikana ukombozi, ni kazi ya thamani yake Yesu, msalabani pa Mwokozi, msalabani pa Mwokozi, wapatikana ukombozi, ni kazi ya thamani yake Yesu. Oh, msalabani pa Mwokozi, msalabani, hey, msalabani ni kazi, ni kazi, msalabani, oh, msalabani, yeah, wapatikana ni kazi yake Yesu. Oh, tumesamehewa, amelipa Yesu, ni kazi yake Yesu. Oh, tumesamehewa, amelipa Yesu, ni kazi ya thamani yake Yesu. Oh, oh, hallelujah, hey. Mnyenyekevu Yesu, huruma nyingi, ni sifa za thamani zake Yesu. Oh, ni mnyenyekevu Bwana.
Leo tunayo furaha kwa sababu watu hawa wametimiza haki yote. Walimwamini Yesu, wengine ni muda mrefu, lakini hawakupata fursa ya ubatizo. Bwana ameachilia neema hii kwa wamebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu akaja juu yao. Kwa hiyo ninapita kuwapa mkono wa pongezi na kuwatakia maisha mema katika kumtumikia Mungu. Hebu mshangilie Mungu wakati tunawapa mikono hawa watu. Ni watu wa muhimu sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Barikiwe. Barikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Barikiwe. Yesu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Basi mpaka hapo sasa pia mwisho wa ibada hii.